Hi ladies and gentlemen, leo ni siku nyingine tena, siku ya Jumapili, siku ambayo ni maalum kwetu kwa ajili ya kufanya usafi. Namaanisha usafi wa kuogesha mbuzi, sio usafi wa mabanda au usafi mwingine. Kila Jumapili tunafanya kazi ya kuogesha mbuzi. Na sasa hivi kazi imeshamalizika kama unavyoona, sasa hivi wamekaa wanaota jua. Ni muhimu kuhakikisha mbuzi wako au mifugo yako inakuwa haina wadudu wowote wanaowasumbua. Lakini kwa kipekee kabisa kuna huyo bwana mkubwa hapa, kwa tunamuogesha kwanza na sabuni ya ng'ae, alafu kisha baada ya hapo ndo tunampulizia dawa ya kuua wadudu. Huyu ndo Father House bwana, lazima awe na intention care. Lazima awe na huyo anaogeshwa kabisa kama mtoto. Kama unavyoona. Baada ya kuoga hivyo na sabuni kabisa, akiwa msafi ndo anapakwa na poda kabisa ile ya kuua wadudu, sababu huyu ndo Father House mwenye zizi lake, au sio? Haina haja ya kujieleza sana, anajieleza mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, msisahau kuwaogesha mbuzi wenu kadri inavyowezekana, kuhakikisha hamna kupe wala wadudu wengine nyemelezi wanaowasumbua, wanaowakosesha uhuru mbuzi wako, ili waweze kuwa na afya njema na wawe comfortable katika mazingira yao wanayoishi. Simjua Blackhead mwamba huyo hapa, naye kashaona kamera sasa, naye anajivuta kidogo, anajinyoosha, asema nipo tayari kupiga picha. Bye bye.